Lakini pia tunaye Madee ambaye recently ilikuwa ni birthday yake. Happy belated birthday, by the way. But also tunafahamu birthday zikija, baadhi ya watu waga wana enjoy kwa namna tofauti au wanasherehekea kwa namna tofauti, lakini imekuwa kiutofauti zaidi kipindi hichi kwa Madee kwa kufanya kitu kikubwa, especially katika kipindi hichi kigumu ambapo dunia ina face adui mkubwa wa corona, na Madee ametumia siku yake hiyo special kuweza kwenda kutoa misaada, kama barakoa, sanitizers kwa watu wenye uhitaji, sio, ili kuweza kujikinga na kuchukua tahadhari kwa ajili ya maambukizi haya ya virusi vya corona. Na kupitia Refresh leo Madee amezungumzia kuhusiana na hilo, lakini pia ametoa ushauri kwa wasanii wenzake pamoja na Watanzania wote kwa ujumla jinsi gani ya kuchukua tahadhari na maambukizi haya ya virusi vya corona. Lakini pia amewaomba watu waache masuala ya kubeza, especially anapoona kwamba mtu fulani anaenda kutoa msaada na inaonekana kwenye social media, tunaona kwenye TV, kuna baadhi ya watu ambao wanahisi labda wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya show off, kutafuta kiki, kutafuta kuzungumziwa. According to Madee, it's not the way it looks like. Kwa hivyo amewaomba waache kubeza beza watu ambao wanaenda kutoa msaada kwa nia njema, especially kwa watu wenye uhitaji.
Kwa kipindi kama hiki mtu akiwa anawaza kutengeneza fedha kwa ajili ya huu ugonjwa, basi huyo mtu atakuwa ni mtu katili sana, kwa sababu michongo mingi sana imesimama. Sio tu michongo ya wanamuziki, michongo mingi sana kuanzia kitaifa mpaka kimataifa imesimama. Dunia nzima wanasayansi wanahangaika maabara huko namna gani watapata dawa ya huu ugonjwa ili mishe zetu ziendelee kama kawaida. Sasa mtu mwingine akiwa anawaza tena kuchukua damu ya maiti, yani huyo mtu atakuwa ni mkatili sana. Kwa hiyo nafikiri tusifikirie sana huko. Kama una access ya kutengeneza barakoa, basi angalia namna ambavyo unatengeneza kwa namna ya kusaidia. Kuna gharama utaingia, labda barakoa mtaani inauzwa 500, basi wewe wauzie hata watu 300. Kama sanitizer inauzwa 600, basi wewe wauzie watu 200. Lakini sasa ukiwa unataka kupata faida kwa sababu kuna huu ugonjwa, unafikiri hata Mwenyezi Mungu hatakuwa na baraka kwenye hiyo biashara yako. Umeniuliza kuhusu wito. Mimi nafikiri cha kwanza watu tunatakiwa kuelewa jambo moja. Mtu anapoamua kutoa kitu, wapo baadhi ya watu spingi, wanaweza akawa wameamua kutoa kitu kwa sababu wapate kitu, au wanaweza akaamua kutoa kitu kwa sababu wanajua kabisa nikitoa kitu nitaonekana mtu wa namna fulani. Nafikiri hii imejijenga sana nyumbani kwetu Tanzania, especially kwa marafiki zetu ambao labda wako mitandaoni. Endapo wataona mtu umejaribu kufanya kitu fulani, nimeona jana baadhi ya comment tofauti, lakini sio nyingi. Nyingi zilikuwa ni za kwa ajili ya kunipongeza kwa kile ambacho nimekifanya, lakini wengi sana wamenipongeza kwa nilichokifanya, lakini wachache walikuwa wanajaribu kusema kwamba hamna lolote, umefanya bajeti ndogo, sijui ndoo shilingi ngapi, sijui nini sanitizer shilingi ngapi. Sasa mimi sizungumzii gharama zile, zaidi zaidi mimi huwaga nazungumzia moyo wa mtu unavomtuma kufanya kile kitu kwenda kukitoa kwa watu wake, kwa sababu hata huyo ambaye anasema gharama imekuwa ndogo, yeye hajaweza kununua hata ile gharama ndogo kabisa ambayo mimi nimeifanya. So hii unakuta hata watu wengine wanafanya au wasanii wengine wanafanya, lakini wanashindwa kutoka hadharani kusema, au wanashindwa kukutafuta due, bwana twenzetu hapa, mimi naenda masjidi pale napeleka majamvi haya, maana Ramadhani imefika hii, watu waswali namna gani. Lakini mtu hatochukulia kama wewe unafanya vile ili kuwa inspire watu wengine, ili wafanye zaidi ya kile kikubwa ambacho walitakiwa wakifanye, kwa sababu wao wana uwezo kushinda wewe. Kwa hiyo unakuta mtu anakubeza tu wakati hajafanya kitu chochote. So unakuta wasanii wanafanya afu wanajificha. Kwa hiyo wakijificha, wale watu ambao wanawagezea, wale watu ambao wanasema mi role model wangu Roma, mi role model wangu Nasib, mi role model wangu Fid Q, wanakuwa hawamuoni Roma akiwa anafanya hivyo vitu, kwa sababu Roma ameogopa kuleta kitu kwenye vyombo vya habari, kwa sababu watamsema namna gani hivi hivi. Lakini watu wanafanya kisirisiri na support na naona yani linafanyika, ila tu watu waache huo mtindo wa kubeza beza, kwa sababu mimi ninapofanya kidogo ina maana mstua yule mwenye hela nyingi afanye kubwa zaidi kwa watu wengi.
Okay, story nyingine ambayo tunayo pia ni kuhusiana na msanii wake mwenyewe Madee Maarifa, ambaye tunajua alimzawadia kitofauti Madee baada ya kumwandikia freestyle inayomhusu yeye, ambapo headline yake kidogo ina utata. Freestyle hiyo aliipa jina ya Madee Kafa, na imekuwa ni maswali mengi sana watu wakijiuliza, sasa kwa nini unaenda kuandika headline kama hiyo, au kwa nini unaenda kuandika nyimbo ambayo unaipa jina hiyo ya Madee Kafa? Lakini leo kupitia Refresh, Madee ametuelezea kuhusiana na issue hiyo, lakini pia ameelezea ilikuwaje mpaka akaamua kumruhusu kijana wake aweze kufanya kazi kama hiyo, aweze kuachia kazi kama hiyo ambayo imeleta utata sana mitandaoni and everywhere.
Mimi nafikiri watu wakipata time vizuri, unajua Maarifa ni mtu fulani hivi anaandika kwa mtindo wa tafsira sana. Mimi mwenyewe mara ya kwanza ananiletea kile kibao nisikilize, sikuelewa, nikamwambia what, unaandika nini? Unaimba nini? Lakini baada ya kama kusikiliza mara mbili mara tatu nilielewa lengo lake. Yeye amesema mimi nitatoa huu wimbo siku yako ya kuzaliwa. Unajua kwa nini bro? Sisi tunaishi, lakini mimi mpaka leo kwa haya ambayo umenifanyia sijapata kukushukuru, na naogopa nikikushukuru kipindi ambacho wewe utakuwa haupo duniani. Kwa hiyo naomba nikushukuru nikiwa bado niko hai, ukiwa wewe bado uko hai, yani unasikia kile ambacho mimi nakishukuru kutoka kwako. Kwa hiyo yeye title yake akaandika Madee is dead, Madee kafa. Lakini maana yake ni kwamba alikuwa anataka niasikie yale maneno ambayo ameyafanya mule, nikiwa bado niko hai, kwamba bwana Madee akifa mimi nitaandika maneno ya namna hii, yani nitaimba hivi, huyu bwana alikuwa mtu wa hivi, alikuwa mtu wa hivi, huyu bwana ni mtu mwenye roho ya hivi, mwenye roho ya hivi, ili nisikie nikiwa bado niko hai. Watu wengi wanawasifia watu wakiwa wameshakufa. Mimi ndo alichonielekeza, basi nikamwambia it's okay, wewe toa. Kwa hiyo kila mtu alikuja na zawadi yake ya kunipa mimi. Dogo Janja aliniletea zawadi yake, na yeye ndo aliamua kunipa zawadi yake kama ile. Kitila alinipa zawadi yake. Kwa hiyo kila mtu kaamua kutoa zawadi yake. Kwa hiyo yeye ndo alinipa zawadi ya ule wimbo.
Umekufa.
Yes sir. Lakini tunaona hapa naongea niko hai. Yaani anamaanisha kwamba nikifa ndo ataongea yale maneno. Nafikiri hivyo ni vitu viko wazi. Unajua muda mwingine tuwe tu wazi kwamba hapa hatujaja kuishi milele. Tumekuja, kuna siku tutakuwa hatupo. Na ndio maana hata kwenye Instagram yangu jana pale umeshangaa namna ambavyo nimejaribu kustopisha kusherehekea tena birthday zangu, kwa sababu mimi ninachoamini kadri siku ninavyozidi kwenda ndo siku ambazo za kufa zinakaribia, ndo siku ambazo za kuiacha dunia tunaikaribia. Sasa mimi nafikiri dunia ni tamu sana. Nafikiri sio kitu kizuri kusherehekea pale unapokaribia moto, unapokaribia kufa, sio kitu kizuri. So mimi nimeona kabisa kwamba watu kwa nini wanasherehekea hichi kitu, ndio maana nilijaribu kuweka hivyo vitu kuviongelea, lakini ukweli ni kwamba kila mtu atakuwa hayupo hapa duniani.
Okay, lakini Madee ukiachana na hivyo bana, story nyingi ambazo ziko sasa hivi ni kuhusiana na Dogo Janja kuachana na masuala ya kurap na kugeukia muziki wa kuimba. Na wengi wanakushutumu wewe kwamba ndio umemshawishi Dogo Janja aachane na muziki wa kurap, aanze kuimba. Sijui unaelewa. And since ameanza kufanya hivyo, wengi comments za wengi ni kwamba kama vile hafanyi poa kama alivyokuwa akifanya kipindi cha nyuma. Labda wewe utuelezee kutokana na hii issue nzima, ukiwa kama baba yake, mlezi wake kwenye huu muziki, kwa sababu inaonekana wewe ndio uliyemshawishi mpaka Dogo Janja ameachana na rap kamia kwenye kuimba.
Janja amebadilisha ile asili yake ya muziki yake ambayo alikuwa anafanya zamani, si ndio? Itakuwa niko sawa hapo eh? Sasa wewe tu kama wewe, hebu jaribu kuwaza tu kule ambako ametoka, alikokuwa anafanya ile muziki, then tulivyokuja tumechange na huu muziki ambao amekuwa ameufanya. Hivi ni muziki gani ambao unadhania umemsaidia kupata yale manyumba, umemsaidia kupata magari? Au muziki gani ambao umemsaidia kufanya maisha yake yamekuwa mazuri? Yuko sawa, yuko sehemu nzuri, yuko sehemu salama. Dogo Janja hajawahi kutoa wimbo ambao haukuwa kwenye machati. Hajawahi kutoa wimbo ambao ukadrop since nakutana naye. Almost sasa hivi ni miaka kama 9 au 10. Kwa hiyo mimi sijaona mabadiliko hayo ambao labda watu wanajaribu kuyabeza. Mabadiliko ambayo nimeyafanya mimi yamemsaidia Janja kutoka kule ambako alikuwa anafanya zamani zile. Na hiyo pia ikaja kuwa mfano pia kwangu mimi mwenyewe namna ambavyo pia nilichange. Nimetoka kwenye hizo hizo unazoziona wewe ni nzuri, hizo unazoziona wewe ni bora kabisa.
Nimekuja nimepiga na nikamwaga pombe yangu. Baada ya hapo umeona mangoma yote ambayo yametoka pale ni mangoma ya ku hype hype, na ndo ambayo yamenifanya mpaka sasa hivi wewe unanitafuta, unanifuata, tunaongea. Lakini bila hivyo ningekuwa nishachoka toka kitambo huko, usingekuwa unanitafuta sasa hizi. System anayoenda nayo Dogo Janja ndo ninayoipanga mimi, na nafikiri iko salama zaidi, inatufanya sisi tunakuwa tuko huru zaidi. Manzese Music wote. Na kuhusu hiyo michano, mimi nafikiri huko tuachane nako, yani ameshatoka huko. Na sio Dogo Janja tu, ni wanamuziki wengi sana ambao unawajua walikuwa ni marapa zamani wazuri tu, but wakaja katikati, wengine wameimba singeli, wengine wakaja wakaimba Mwajuma Kaolewa, unajua, wengine wakaja wakaimba. Kwa maana hiyo watu wanajaribu kutafuta sehemu gani watoke wakapendezeshe maisha yao. Kwa hiyo mi nafikiri huko aliko Janja kwa sasa hivi ndo sehemu salama kabisa na ameimudu kuliko hata hao ambao wameifanya wenyewe toka miaka yote.